Karibu tena. Wakazi wa mtaa wa South C pale KMA sasa wanashutumu serikali ya kaunti ya Nairobi na halmashauri ya mazingira nchini NEMA kwa kuruhusu ujenzi wa kiholela kuendelea na kuhatarisha maisha yao. Emily Chebet anaarifu zaidi.
Ujenzi wa nyumba hii katika makazi ya KMA mtaani South C umesimamishwa kufuatia malalamishi ya wenyeji. Wakazi wa KMA wanasema sehemu ya nyumba hii iliporomoka huku vifaa vya ujenzi vikiwaangukia na kuharibu nyumba zao.
Fortunately, there were no injuries reported, but the boundary wall was extensively damaged. The house where we are standing now received quite a lot of damage. It's just by luck that nobody was injured.
Wakazi hao wanadai kuwa jumba hili linajengwa kinyume na sheria za mtaa huu wa ujenzi wa nyumba usiozidi ghorofa tatu. Pia wamelaumu serikali ya kaunti ya Nairobi pamoja na NEMA kwa kukosa kufanya kuwasiliana na wakazi kwa njia inayofaa kabla ya kuruhusu ujenzi jijini.
We have had protests, we have written petitions, we have appealed everywhere, but apparently, like now there's been this accident, you'll see action. But after 2 days, 3 days, everything will go back to normal.
I have almost 40 petitions to the county. Not one single building has had a public participation. Physical public participation. NEMA has given us a blind eye. They're hearing cases which are supposed to be heard 2 years ago. This particular building here, we started petitioning this, objecting this, even before the foundation was done. But look where it is today.
Eneo la South C limekuwa likishuhudia ujenzi wa vyumba vya ghorofa, jambo ambalo wakazi wanasema litasababisha utovu wa usalama.
Are we going to go carry on like this? One street which has 50 houses has got now 576 units. Are you looking at public infrastructure and the privacy and the beauty of South C gone? It's finished.
Juhudi za kupata taarifa kwa mwanakandarasi anayejenga nyumba hii ziliambulia patupu.